Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Mei 10 mwaka 2023. Somo la leo linasema Shina na Mzao wa Daudi. Ni somo ambalo limejengeka katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Ujumbe wa malaika watatu unapaswa kutolewa kwa nguvu. Nguvu ya kutangaza ujumbe wa kwanza na wa pili inabidi kuongezwa katika ule wa tatu. Katika Ufunuo, Yohana anasema juu ya mjumbe wa mbinguni ambaye anaungana na malaika wa tatu. Naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 aya ya kwanza na ya pili. Tuko katika hatari ya kutoa ujumbe wa malaika watatu kwa njia isiyo dhahiri sana kiasi ambapo haitawavutia watu. Maslahi mengine mengi yanaingizwa ndani kiasi kwamba ujumbe ule hasa ambao ungepaswa kutangazwa kwa nguvu unakuwa baridi na kukosa sauti. Kwenye mikutano yetu ya makambi kosa limefanyika. Mada ya Sabato imeguswa, lakini haijawasilishwa kama jaribio kubwa kwa wakati huu. Wakati ambapo makanisa yanadai kumwamini Kristo, yanakiuka sheria ambayo Kristo mwenyewe alitangaza kutoka Sinai. Bwana anatuambia, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Isaya 58 aya ya kwanza. Baragumu inapaswa kutoa sauti ya hakika. Ujumbe wetu ni ujumbe wa uzima na mauti, na ni lazima tuuruhusu uonekane kama ulivyo, nguvu kuu ya Mungu. Tunapaswa kuuwasilisha katika nguvu yake yote kuu, ndipo Bwana atakapoifanya kuwa na ufanisi. Hatari za siku za mwisho ziko juu yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu juu ya hatari walio nayo. Hebu matukio mazito ambayo unabii umeyadhihirisha yasiachwe bila kuguswa. Kama watu wetu wangekuwa nusu macho, kama wangetambua ukaribu wa matukio yaliyoonyeshwa katika Ufunuo, matengenezo yangefanyika katika makanisa yetu, na wengi zaidi wangeuamini ujumbe huo. Hatuna muda wa kupoteza. Mungu anatutaka tukeshe kwa ajili ya roho kama wale ambao lazima watatoa hesabu. Endeleza kanuni mpya na jaza sana ukweli ulio wazi. Utakuwa kama upanga ukatao kuwili, lakini usiwe tayari sana kuchukua mtazamo wenye kuelekea kuleta mabishano. Kutakuwa na nyakati ambapo itakuwa ni lazima kwetu kusimama na kuona wokovu wa Mungu. Hebu Danieli na izungumze, hebu Ufunuo izungumze na kusema kile kilicho kweli. Lakini awamu yeyote ya somo inayowasilishwa imwinue Yesu kama kitovu cha tumaini lote, shina na mzao wa Daudi, na nyota ya asubuhi inayong'aa. Ufunuo wa Yohana sura 22 aya 16. Katika tafakari zaidi mwandishi anauliza, je, Ninashiriki ujumbe wa malaika watatu na watu ninaowajua? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.